What I shared in the Kesha.
Nataka kushiriki jambo ambalo nilishiriki siku ya mkesha.
But today I want to go a bit deeper
Lakini leo nataka kuingia kwa undani
so that you can be able to grasp something.
ili ukapate kuelewa kitu.
When the pressure pushes you out of your position.
Wakati ambapo msukumo unakusukuma nje ya nafasi yako.
When the pressure pushes you out of your position.
Unaposukumwa nje ya nafasi yako.
Many times we are subject to pressure.
Mara mingi wewe unakumbana na msukumo.
And people go through so many other things.
Na watu wanapitia mambo mengi sana.
This pressure, if we cannot manage it,
Msukumo hii kama hatutaweza
it can push us out of our position.
inaweza kutusukuma tutoke kwa nafasi yake.
As a young man, as we grow up, we have certain kind of pressure.
Kama kijana mdogo, tunapoendelea kukua, kuna aina fulani ya msukumo.
We call it peer pressure.
Tunaita kwamba msukumo wa watu wa rika.
If this pressure pushes us so much,
Kwa hivyo msukumo huu unatusukuma sana.
there is a likelihood it can push you out of your position.
Kuna uwezekano inaweza kusukuma utoke kwa nafasi yako.
There are many people outside there who are away from their position.
Kuna watu wengi kule nje ambao wametoka katika nafasi zao.
Every man, every woman who is born in this world, he is born for a certain destiny.
Kila mtu ambaye amezaliwa katika ulimwengu huu amezaliwa kwa hatima fulani.
You are not here by coincidence or by accident.
Hauko hapa tu kwa kiajali.
Even if you are born in whatever circumstance,
Hata kama ulizaliwa kwa mazingira fulani,
you are here for a divine assignment.
uko hapa kwa ajili ya kazi ya kiungu.
But the reason why we cannot be able to get those assignments done,
Lakini sababu ya kutofanya hiyo kazi
because of certain pressure.
ni kwa sababu ya misukumo fulani.
If we cannot accommodate certain pressure,
Kama basi hautaweza kukabidhi msukumo fulani,
it can push you away from your position.
inaweza kusukuma utoke kwa sehemu yako.
Tell me, my brother, my sister, is there anybody who was born to become a drunkard in this world?
Niambie ndugu yangu, dada yangu, kuna mtu basi alizaliwa akawe mlevi duniani hapa?
But how many drunkards we see?
Lakini basi tunaona kuna walevi wangapi?
Is there anybody who was born to become a street boy?
Kuna mtu alizaliwa ili akakuwe chokora, lakini ni wangapi ambao tunaona?
But how many street boys we have? In each and every society, we have people who are not supposed to be in the category they are.
Katika kila jamii kuna watu ambao hafai kuwa katika nafasi ambao wako ndani, lakini kwa sababu ya misukumo ya maisha
But because of the pressures of life, it has pushed many away from their position.
imesukuma hao watu kutoka kwa nafasi yao.
So it's very important for you to manage the pressure.
Basi ni jambo la muhimu sana ukaweze kudhibiti msukumo.
Because if you cannot manage the pressure, it can push you away from your position.
Kama hautaweza kudhibiti msukumo, basi unaweza sukuma ukatoke kwa nafasi yako.
There are people who are very good if they don't have money.
Kuna watu ambao ni wazuri sana kama basi hawana pesa.
Hallelujah.
Amen.
Akiona mayai ataipita alafu aende vizuri kwa sababu hana pesa ya kulipa. Lakini ngoja ile siku atalipwa. Hallelujah. There are people who can be seen in the house.
Kuna watu ambao
I'm talking to husbands now. They are very loyal in the house.
ni waaminifu sana kule nyumbani
Even the wife can say, nisaidie kuchota maji, atachota. When there is no money.
wakati ambapo hakuna hela.
But when money has come,
Lakini pesa zinapoingia,
money comes with the pressure.
pesa zinakuja na misukumo fulani.
Let me tell you, my brother,
Wacha nikwambie ndugu yangu,
money comes with the pressure.
pesa ukuja na msukumo.
When you are asking God to bless you with money,
Unapoambia Mungu akakubariki na pesa, basi inakuja na msukumo.
it comes with the pressure. If you don't know, I'm here to warn you.
Kama haujajua, niko hapa kuonya.
Don't ask for money if you cannot manage money.
Usiitishe pesa kama hautaweza kudhibiti pesa zako.
Because that money will manage you.
Hizi pesa zitakutawala.
Am I talking to you?
Amen.
Those who want to get married,
Wale ambao mnataka kuoa na kuolewa, tuulize sisi ambao tuko kwenye ndoa.
ask us who are in marriage. Ask us sometimes, we'll tell you this for free.
Tuulize haya mambo, tutawaambia bila malipo.
Unaomba, nasema Mungu nataka, imekawia, nataka hii mwaka hainipiti. Nataka nioe, nataka niolewe. Very good.
Hiyo ni sawa.
But it comes with the pressure.
Lakini basi ndoa inakuja pia na msukumo.
Unafikiria sasa wengine tunaanza kukua na nywele zinapotea kwa kichwa ni rahisi? It comes with the pressure.
Inakuja na misukumo.
If you cannot manage that pressure,
Kama hauwezi dhibiti hiyo msukumo.
ndio utaona ndoa zimekatika. Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
Ndio utapata street girls and street boys.
Because in the house, pressure came, but you were not able to manage it.
Kwa maana katika nyumba msukumo uliingia, lakini haukuweza kudhibiti.
In the book of 1 Samuel,
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza,
chapter number 13,
mlango ni wa 13.
we're going to go through the whole chapter, but we are not going to read the whole chapter.
Tutaenda katika, lakini hatutasoma kifungu chote.
In 1 Samuel chapter number 13,
Samueli wa kwanza 13,
we encounter a defining moment in the life of Saul.
tunaona maisha fulani ya Sauli.
Saul was given a mandate to rule over the children of Israel.
Sauli alipewa kazi ya kutawala wana wa Israeli.
And in verse number 1, the Bible says, And Saul reigned 1 year, and when he had reigned 2 years over Israel, continue, Saul chose himself 3,000 men of Israel, whereof 2,000 were with Saul in Michmash and in the mountain Bethel, and 1,000 were with Jonathan in Gibeah of Benjamin, and the rest of the people he sent everyone man to his tent.
Na mstari wa kwanza Biblia inasema,
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Let me just talk something about verse number 2.
Wacha niongee tu kitu kuhusu mstari wa pili.
When Saul was chosen to become the king of Israel,
Sauli alipochaguliwa kuwa mfalme wa Israeli,
he was not a young man.
hakuwa kijana mdogo.
He was 40 years.
Alikuwa na miaka 40.
And the Bible says he chose the first group to become his army.
Na Biblia inasema hivi, alichukua kikundi cha kwanza kikawe jeshi lake.
The Bible says he chose 3,000 men of Israel,
Biblia inasema alichagua watu 3,000 wa Israeli, ambao 2,000 walikuwa naye
whereof 2,000 were with him and 1,000 were with Jonathan his son.
na 1,000 alikuwa na Yonathani ambaye ni mtoto wake.
The Bible says, and the rest
Biblia inasema hivi, na wale wengine
of the people were sent away,
walitumwa nje,
every man to his tent.
kila mmoja katika hema lake.
My brother, my sister,
Ndugu zangu, dada zangu,
not everybody is called for the kingdom.
sio kila mtu ameitwa kwa ajili ya ufalme.
Hallelujah.
Amen.
Even here, Saul was choosing.
Hata hapa Sauli tunamuona alikuwa anachagua.
He chose only 3,000 men.
Alichagua wanaume 3,000 na wengine wakaambiwa arudi nyumbani.
And the rest, they were told to go home. When we are here in this church, we are here by choice.
Tunapokuwa hapa kanisani, tuko hapa kwa kuchaguliwa.
And that's why we have people in the church.
Na ndiposa tuko na watu katika kanisa, na bado kuna wengine wako kule nje.
But we still have others outside there. Those who are here, God has chosen you to be here.
Wale ambao tuko ndani, Mungu amekuchagua ukakue hapa.
The rest went to where?
Wengine walienda wapi?
In their tents.
Katika hema lao.
So don't start asking yourself, why am I here?
Basi usianze kujiuliza kwa nini nimepatikana hapa.
You are here because God wanted you to be here.
Uko hapa kwa maana Mungu ametaka ukuwe hapa.
You are in a True Light and not in Deliverance Church because God wanted you to be here.
Uko katika kanisa hili kwa maana Mungu alichagua ukakue hapa.
Every work of the kingdom is by choice.
Kila kazi ya ufalme ni kwa sababu ya kuchagua.
Whatever you are doing is by the choosing of God.
Chochote ambacho unafanya ni kuchagua kutoka kwa Mungu.
Give me verse number 3 now.
Patie mstari wa 3 sasa.
And because of time, I'm not to be able to go through the whole thing, but I am giving you time just to go and read. It has only 23 verses. The Bible says, and Jonathan smote the garrison of the Philistines that was in Geba, and the Philistine heard of it, and Saul blew the trumpet throughout the land, saying, let the Hebrew hear. Give me verse 4. And all the Israel heard say that Saul had smitten the garrison of the Philistine, and Israel also was hard in abomination with the Philistine, and the people were called together after Saul to Gilgal. Now, let me give you the story.
Wacha basi nikawape hadithi.
After the choosing,
Baada ya kuchaguliwa,
the people who were chosen,
watu ambao walikuwa wamechaguliwa,
those who were with the son of Saul,
wale ambao walikuwa na mwana Sauli,
and they went and they fought the Philistine.
na wakaenda wakapigana vita na Wafilisti na wakashinda Wafilisti.
And they defeated the Philistine. It was only 1,000.
Ilikuwa tu 1,000.
They fought the Philistine and they overcame the Philistine.
Walipigana na Wafilisti na wakashinda wale Wafilisti, na neno habari ikatembea.
And the word went out. Remember, I'm talking about when pressure pushes you out of your position.
Kumbuka naongea kuhusu wakati msukumo na kusukuma.
The word went out
Neno likaenea kwa Wafilisti
to the Philistines that they have been overcome in garrison.
ya kwamba wameshindwa Katika ngome
They put together a war machine.
wakaweka vita.
They put together a war machine. Verse number 6.
Mstari wa 6.
Give me number 6 now. The Bible says, when the men of Israel saw that they were in, start from verse number, give me verse 5 so that I can get the story before I pray. And the Philistines gathered themselves together to fight with Israel. 30,000 chariots and 6,000 horsemen, and the people as the sand which is on the sea shore in multitudes. And they came up and pitched in Michmash, east of Bethaven. Verse number 6. When the men of Israel saw that they were in a strait, for the people were distressed, when the people did hide themselves in caves and in thickets and in the rocks and in high places and in pits. Now listen.
Sikiza sasa.
The time you fight your enemy,
Wakati ambapo unapiga vita adui yako,
he is not going to go and relax.
hataenda atulie.
He's going to go and prepare himself
Ataenda naye pia ajiandae ili arudi tena.
for a comeback. There were 1,000 people with Jonathan who went and fought in garrison, and they overcame the Philistine.
Walikuwa watu 1,000 wakiwa na Yonathani ambao walienda kupigana vita na wakashinda Wafilisti.
And in verse number 5,
Na ni katika mstari wa 5 Biblia inasema hivi:
the Bible says they went and gathered a machine.
walienda wakakusanyika katika kambi.
The Philistines gathered themselves together to fight Israel.
Walienda wakajikusanya ili wapigane na Waisraeli.
30,000 chariots.
Watu 1,000,
Soma tu hapo. That verse number 5, we are reading verse number 5.
magari 30,000,
30,000 chariots
magari 30,000
and 6,000 horsemen.
na farasi 6,000.
People as sand which is on the seashore, multitudes.
Na watu waliokuwa wakuu wakaona umati,
They came to attack the Israelites.
wakakuja kushambulia Waisraeli.
In other words, Israel became under pressure.
Katika maneno mengine, Israeli ikakuwa katika msukumo.
They had celebrated the victory.
Walikuwa wamesherehekea ushindi, walifikiria wameshinda, lakini ghafla
They thought they have won. But all of a sudden, an enemy gathered himself together.
adui basi akajikusanya na akasema hivi:
And he said, round one you overcame, but round two I'm coming.
mara ya kwanza ulishinda, lakini mara ya pili nakuja.
And you hear the Bible tells us, when you chase out a demon, it's just one demon.
Nasikia Biblia inatuambia unapofukuza pepo, ni pepo moja tu.
When you chase that demon away, he goes away and he will still come back.
Unapofukuza hili pepo moja, hili pepo huenda na basi atarejea.
And he does not come alone.
Na hakuji peke yake, anakuja na watu wa jamii, anakuja na watu wa jamii.
He comes with the relatives. He comes with the uncles. And when he finds the house empty,
Anapopata nyumba iko na nafasi, amen, ataenda na akusanye,
hallelujah, he will go and gather. And he will come with an army in your life.
atakuja na jeshi katika maisha yako, na hali yako itakuwa mbaya zaidi.
And your state will become so bad. When you are under pressure, what do you do?
Wakati unapokuwa katika msukumo, ni nini ambacho wewe unafanya?
The children of Israel, the Bible says, when they saw the Philistine, 30,000 chariots
Wana wa Israeli, Biblia inasema hivi, walipowaona Wafilisti magari 30,000
and all the people coming against them, the Bible says in verse number 6, when the men of Israel saw that they were in a strait, they were in distress, they were in a panic mode, they were under pressure.
na watu wote ambao walikuwa kinyume chao, Biblia inasema katika mstari wa 6, wana wa Israeli walikuwa katika dhiki, walikuwa katika hali ya kutetemeka, walikuwa katika msukumo.
What did they do?
Ni nini ambacho walifanya?
The first thing they do is to run and hide.
Kitu cha kwanza walifanya, walikimbia ili kujificha.
When Adam was under pressure of sin,
Adamu alipokuwa katika msukumo wa kutenda dhambi pamoja na mke wake Hawa, basi walifanya nini?
together with the wife, Eve, what did they do? The first thing they did, they ran to hide in a thicket.
Kitu cha kwanza walifanya, walikimbia ili wajifiche katika.
Today we are also seeing here the children of Israel, when they were under pressure, what did they do?
Leo tunaona hapa wana wa Israeli walipokuwa katika hali ya msukumo walifanya nini?
They ran and hid.
Walikimbia wakajificha.
Some of us, when we are under pressure, what do we do?
Wengine wetu tunapokuwa katika hali ya msukumo, nini ambacho tunafanya?
We don't see you coming to church.
Hatukuoni ukija kanisani.
Hallelujah.
Amen.
You start hiding.
Unaanza basi kujificha.
But is that the solution?
Je, hiyo ni suluhisho?
Is that the solution?
Hiyo ni suluhisho?
When you are hiding, is that the solution?
Unapojificha, hiyo ni suluhisho?
There are people who are very good when there is money.
Kuna watu ni wazuri wanapokuwa na pesa, ni wazuri mambo yanapokuwa mema, lakini mambo yanapoenda mrama hutawaona.
They are very good when all things are well. But when things are becoming tough, you'll never see them. They run away.
Wanakimbia, wanajificha, wanaanza kulalamika, hawawezi imba.
They hide. They start complaining. They cannot sing. Like my bishop used to say when he was preaching, because I was his interpreter for a long time,
Askofu wake alikuwa anasema hivi,
that ladies in the house, when you hear, you are seated in a sitting room and you hear from the kitchen, the ladies preparing food, but the songs are coming, songs after another, songs after another.
unaposikia dada anaimba kule jikoni, nyimbo zikifuatana kule jikoni, jua kwamba kuna nyama,
Know that there is meat. And when there is no meat, songs will never come.
na kama basi hakuna kitoweo, hakuna wimbo.
You will only sing when things are good.
Utaimba tu wakati ambapo mambo yako sawa.
But when things are bad, what do you do?
Mambo yanapoenda mrama, nini ambacho wewe unafanya?
You only come to church when the conditions are good.
Utakuja tu kanisani wakati ambapo hali iko sawa, lakini hali isipokuwa sawa, unaenda wapi?
But when conditions are not good, where do you go? Some of us run to witch doctors.
Wengine wetu tunakimbilia hata wachawi
Unaanza kusema kwamba Mungu anasaidia wanayejisaidia.
wanayejisaidia,
Unajua sasa pastor ameniombea sana, hii kitu ni kama haiendi. Nimeambiwa kuna mganga hapa Kawangware, nipeleke kuku nyeusi. And you go there.
na unaenda pale.
And the reason why you are going there, because of pressure.
Na sababu ya wewe kwenda pale ni kwa sababu ya msukumo.
When you have pressure, what do you do?
Unapokuwa na hali ya msukumo, nini ambacho wewe hufanya?
I've heard some people say, unajua sasa nilikosa kulipa nyumba na huyu mwanamume alisema kwamba nikilala naye atanilipia nyumba, na nimekuwa nikilala naye mwaka mzima na amekuwa akilipa nyumba. I remember there's a day we were preaching an open air meeting in Ngando, and there's a lady who got saved those years.
Nakumbuka tulikuwa tunahubiri kule Ng'ando, na kuna dada fulani akaokoka hizo miaka zilipita,
And I happened to be the one who was now with her to make sure she grows.
na akakuwa naye ili kumfuatilia kuwe katika wokovu.
She came and asked me a question.
Akaja akaniuliza swali moja.
Pasi, mimi nataka kumtumikia Mungu vizuri sana. And we got her from the bar.
Alimpata kutoka kwa baa,
And she told me straight away,
akamwambia tu,
mimi huwa nalala na wanaume wakikuja kwa hii bar ndio nipate nini? Kulisha watoto wangu na kulipa nyumba. Sasa nikikuja kanisani, nani atanilipia nyumba? When you are under pressure, what do you do?
wakati unapokuwa katika hali ya msukumo unafanya nini?
Saul was under pressure.
Sauli alikuwa katika hali ya msukumo.
The Bible says, when these men of Philistines were gathering to come and fight the children of Israel,
Biblia inasema hivi, wakati Wafilisti walikuwa wanajikusanya ili kupigana na Waisraeli,
Saul, being the king,
Sauli ambaye alikuwa mfalme pia basi akaandaa jeshi lake.
also prepared his army. He had no option.
Hakuwa na njia ingine.
Those who were running to the caves, the Bible says, when you continue to read, others were not, the army was shrinking.
Wale ambao walikuwa wanatorokea pangoni, Biblia inasema hivi, unapoendelea kusoma, jeshi lilikuwa linapungua, watu walikuwa wanatoroka, kwa maana Wafilisti walikuwa wanakuja.
People were running away because the Philistines were coming. And there was one law
Na kulikuwa na sheria moja
that came from the prophet Samuel.
ambayo ilitoka kwa Nabii Samueli: kabla basi uingie vitani, uningoje
Before you go for war, wait for me. I come and offer a sacrifice before our God.
nije nikatoe dhabihu mbele ya Mungu wangu, na ninapotoa hii dhabihu,
And when I have offered the sacrifice, that is the time you'll now go and face the Philistine.
huo ndio wakati utaenda kushambuliana na Wafilisti.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
the prophet delayed to come.
basi naye nabii akachelewa.
I don't know what's wrong, but we should learn something from God.
Sijui shida ni nini, lakini tunafaa tujifunze kitu kutoka kwa Mungu.
I have learned a character of my Father who is the creator of the heavens and the earth.
Nimejifunza tabia ya baba yangu ambaye ni muumba mbingu na nchi.
He does not come according to your timetable.
Huwa hakuji kuambatana na masaa zako.
Hallelujah.
Amen.
Many times we want God to come according to our timetable.
Mara mingi tunapenda Mungu akuje ile masaa ambayo tunataka,
But he does not come according to our timetable.
lakini hakuji kufuatana na masaa yetu.
Mungu anangojanga mpaka ufungiwe nyumba. Alafu anze kulalamika. Hata ubebe vitu wapeleke kwa caretaker.
Haonekani, lakini wewe ni praise and worship kanisani. You are under pressure.
Uko katika hali ya msukumo.
Hallelujah.
Amen.
Am I talking to people who have gone through pressure?
Je, nazungumza na watu ambao wamepitia msukumo fulani?
Wewe umeokoka, unafunga na kuomba. Siku yenye unasema sasa nimefungua, ulikuwa unaomba ukifunga, sema kwamba na hii mlima itoke, hii mlima itoke. Siku 7 umefunga ukiomba. Ile siku unasema amen. Sasa unatoka ukienda kuangalia mlima, unapata zimebaki mbili sasa, haisi moja. Milima zimekuja ngapi? Am I talking to some people?
Je, nazungumza na mtu?
Wakati unaomba kwamba Mungu akupe promotion kazini, ukienda unafutwa kazi. Hello. You are under pressure.
Uko katika hali ya msukumo.
The Bible says
Biblia inasema hivi,
Saul was looking around.
Sauli alikuwa anatazama.
Let's go to verse 6. Continue.
Wacha tuende kwa mstari wa 6.
Go to verse 7. And some of the Hebrew went over Jordan to the land of Gad and Gilead. As for Saul, he was yet in Gilgal, and all the people followed in trembling. People are following the king, but they are trembling.
Watu wanamfuata mfalme lakini wanatetemeka.
They don't see future.
Hawaoni mbele ama hatima.
They have already been defeated.
Tayari wameshindwa.
But Samuel is saying,
Lakini Samuel anasema lazima tushinde vita.
we must win. Once we offer a sacrifice to our Father,
Tunapotoa dhabihu kwa Baba, basi vita hivi tutavishinda.
this war we shall win. Umewahi kuwa church mtu anahubiri vile anahubiri hivi, alafu unakaa chini unashangaa, unasema na hivi vitu anasema tu ni za Biblia ama anajiongelesha tu. Yaani message haushiki. In Channel O tunasema haunyiti chochote. Mtu anashangaa unasema Mungu anasaidia. Anasaidia nini? Nimekuja Nairobi, nimekaa miaka 3. Mimi nimekuwa mwaminifu kanisani, nimekuwa nikitoa, nimekitarajia Mungu anifanyie kitu, lakini kila wakati nikienda kanisani ndio mambo inakuwa mbaya zaidi. Hallelujah. I'm here to tell you,
Niko hapa kuambia hivi,
pressure comes
msukumo hukuja
to test your destiny.
ili ikapime hatima yako.
Hallelujah.
Amen.
In that particular chapter,
Katika huo mstari
there is a lesson that I want us to learn.
kuna funzo ambalo tunataka tujifunze.
Impatience can cost your destiny.
Kukosa subira inaweza fanya ukuwe na msukumo fulani.
Subira. Impatience can cost your destiny.
Kukosa subira inaweza fanya ukapoteza hata hatima yako.
Imagine God wanted to show himself mighty.
Kumbuka Mungu alitaka kujionyesha Mungu mkuu.
And that's why God allowed
Ndiposa naye akaruhusu
the Philistines to gather in multitudes.
Wafilisti wakajikusanyike kwa wingi.
God wanted to show the children of Israel,
Mungu alitaka kuonyesha wana wa Israeli
I am able to do exceedingly abundantly above that which you ask.
ya kwamba anaweza kufanya mambo makuu zaidi ya jinsi unayofikiria.
Let them gather.
Wacha wajikusanye.
Let them gather in multitudes.
Wacha wajikusanye kwa wingi.
Let them come with chariots.
Wacha wakuje. Wakuje na farasi.
But I am able to do exceedingly.
Lakini kuna uwezo wa kufanya zaidi.
But there is something that Saul did.
Lakini kuna kitu Sauli alifanya.
He did out of panic.
Alifanya kwa ajili ya kuogopa ama kutetemeka.
He did out of impatience.
Alifanya kwa ajili ya kukosa subira.
I am here to tell you, my brother, my sister, sometimes we are encountering pressure.
Niko hapa kuambia ndugu yangu, dada yangu, saa zingine tunajipata katika msukumo.
If we cannot handle this pressure, it will cost our destiny.
Kama hatutaweza dhibiti msukumo huu, basi itafanya hatima yetu iharibike.
Maybe God allowed you to be born in this nation,
Labda Mungu alikuruhusu uzaliwe katika taifa hili ili ukawe mfalme katika taifa hili, lakini kwa sababu ya kukosa subira,
to become a king in this nation. But because of your impatience, God has called you to become a minister of the gospel.
Mungu amekuita ukawe mhudumu wa Injili.
God has called you to become a mighty man of valor.
Mungu amekuita ukawe mtu mkuu, lakini kwa sababu ya kukosa subira unakimbia, unatoka katika sehemu yako.
But because of your impatience, you run away from your position. You want God, you want to help God.
Unataka nawe kusaidia Mungu
Just like Saul did.
vile Sauli alifanya.
Lesson number 1, I want to tell you.
Funzo la kwanza nataka kuambia,
Pressure will test your obedience.
msukumo itapima kutii kwako.
So in other words, pressure is good.
Kwa hivyo msukumo pia ni mzuri.
God cannot allow you
Mungu hawezi basi kuruhusu
to give you a great destiny without testing you.
akupatie hatima kuu bila kujaribu.
And how good can he test you if he cannot expose you to pressure?
Na anaweza kujaribu kwa njia gani nzuri kama hata kuweka katika hali ya msukumo.
Hallelujah.
Amen.
We go through pressure.
Tunapitia misukumo.
I got saved when I was in class 6.
Aliokoka kwa darasa la 6.
Let me talk to young men here.
Wacha niongee na vijana hapa.
I was in class 6 when I got saved.
Alikuwa katika darasa la 6 wakati aliokoka
And I got married
na akaoa.
when I was 27 years old.
Hakuwa na miaka 27 na alikuwa ameenda hata shuleni.
And I had gone through school. Through school. I had gone through school.
Alikuwa amepitia shule amemaliza.
Hallelujah.
Amen.
But along the way,
Lakini pale katikati
when I was going through school,
alipokuwa shuleni
I had also my classmates.
alikuwa pia na wale alikuwa anasoma nao.
When I go home, I meet some of them.
Alipokuwa anaenda nyumbani anakutana nao.
There is one particular friend of mine
Kuna mmoja ambaye alikuwa rafiki yake ambaye alikuwa karibu sana naye, na kwa kujua kwenu
who was so close to me. And for information, he was doing well in class, much better than me.
alikuwa anafanya vizuri sana kumshinda, lakini saa hizi ni mlevi,
But he's a drunkard today. He doesn't know which day of the week.
hata hajui kama leo ni Jumapili.
What happened?
Nini basi kilitendeka
Through my life of salvation,
katika maisha yake ya wokovu?
I have encountered pressure.
Nimepitia msukumo
Young men,
vijana,
pia mimi nilikuwa tu kijana kama nyinyi. Mkiniona nimezeeka, nilikuwa kijana. But I married right.
na basi akaoa kwa njia inayofaa.
And my wife is here. Na wengine walikuja pia kuofa. And I'm imagining kama ningeangukia wengine singepata mtafsiri. Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
So you can go through pressure.
Basi unaweza pitia msukumo fulani, na basi unaidhibiti msukumo namna gani?
But how do you handle pressure? If we cannot handle pressure well, it destroys our destiny.
Kama basi huwezi dhibiti msukumo, itaharibu basi hatima yako.
Hallelujah.
Amen.
The Philistines gathered in great numbers, and Israel was terrified.
Wale Wafilisti walijikusanya kwa umati na Israeli wakaogopa.
People began to scatter.
Watu wakaanza kutawanya.
Saul was left with a shrinking army,
Sauli akaachwa na jeshi ambalo lilikuwa linapungua, ambalo lilikuwa limeogopa.
full of fear. Pressure reveals what's hidden in you.
Msukumo hufunua kile ambacho kimefichika ndani yako.
God just subjects you to pressure.
Mungu anakuachilia tu kwa msukumo fulani,
Then it will expose what is inside of you.
na basi itaweka wazi kile ambacho kiko ndani yako.
If you are made of stone, we'll see.
Kama basi umetengenezwa na mawe tutajua.
If you are made of paper, we'll see.
Kama umetengenezwa na makaratasi tutajua.
And the man Saul,
Na ule mtu Sauli, kumbuka vile ambavyo alichaguliwa.
remember how he was chosen. Because he was tall like me.
Kwa sababu alikuwa mrefu kama yeye, alikuwa mrefu zaidi.
No, he was taller than me. Because he was, the Bible says there was no other man who was tall in the land like Saul.
Biblia inasema kwamba hakukuwa na mtu mrefu nchini kuliko Sauli.
And number two, the Bible says he was so handsome.
Na Biblia inasema alikuwa na umbo la kupendeza na alikuwa na misuli.
And he had muscles. And people chose Saul because of his stature.
Na watu basi wakamchagua kwa sababu ya umbo lake.
God did not want Saul in the first place.
Mungu hakutaka Sauli,
But people looked at him and said he's able.
lakini watu wakasema yeye anaweza.
So God pushed Saul to expose him through pressure.
Basi Mungu akasukuma Sauli ili akamweke wazi kupitia kwa msukumo.
Friends, I want to tell you,
Marafiki, nataka kuambia,
you may look at us and admire to become a preacher.
unaweza tazama na utamani kuwa mhubiri.
And maybe some of you are seated there and say, hata kama mimi ningependa tu pia sisi tulikuwa tunahubiri na mke wangu. We don't preach like this in the house.
Watu hatuhubiri hivi katika nyumba.
Hallelujah. Unaweza kuwa unafikiria hata mimi nataka tu niwe kama hao. We don't have microphones in the house.
Hatuna hivi vyombo katika nyumba.
Am I talking to somebody?
Amen.
Pressure exposes our character.
Msukumo huwa inaweka wazi tabia zetu.
You go through certain pressure.
Unapitia misukumo fulani
Then it reveals the inside of you.
na basi inaweka wazi undani wako.
You know, God uses what you You love most
Mungu anatumia kile ambacho unapenda sana na kile ambacho unachukia sana ili kupima imani yako.
and what you hate most to test your faith. If you love money,
Kama basi wewe unapenda pesa,
utapewa kikombe ya sadaka. Uliza Judas Iscariot. Judas loved money.
Yuda alipenda pesa,
What position did he have? He was given
basi alikuwa mweka hazina.
Mweka hazina. God uses what you love and what you hate to expose
Mungu anatumia kile ambacho unapenda sana na kile ambacho unachukia ili akaweke wazi
what is inside of you.
undani wako.
Ukipenda wanawake, Mungu atakuwa anakuletea tu hao. Ukitoka tu asubuhi, unafikiri unakutana na mwanaume mwenzako ni msichana na amevaa tu vile unapendanga. Hallelujah. And I normally tell you people on this pulpit,
Huwa anaambia watu katika madhabahu haya,
saa hii nichomoke tu, saa hii niingie kwa bar, alafu niitishe Tusker, itanikataa? Itasema wewe umeokoka, sikuji kwako. Eh? Alafu nitoe hata kama ni sadaka umenipa niende nayo, alafu nitoe nilipe. Wale ambao atachukua anasema, ah, hii pesa ni sadaka imetoka kanisani, usifanye. God will use what you love most
Mungu atatumia kile ambacho unapenda sana na kile ambacho wewe unachukia ili kupima imani yako.
and what you hate most to test your faith. Pressure exposed Saul.
Msukumo ilimweka wazi Sauli.
When things delay,
Mambo yanapochelewa, basi imani yako inapimwa.
faith is being tested. Kuna mtu hapa ambaye ameomba kitu na ikachelewa. Mimi ni mmoja wao. By the way, niliomba vitu mingi, Mungu, Mungu, nikumbuke hata hii mwaka. Ay, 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 my God. Unaomba na hazikuji, mwaka inakuja. Imagine January we prayed for 21 days.
Mwezi wa kwanza tuliomba siku 21.
Wangapi wanakumbuka? Imagine kuna vitu niliombea hazijakamu. Zimedelay. Kuna mtu anafanana na mimi? Kama umeombea kitu na haijawahi fanyika, inua mkono ndio nijue tuko wengi, mnifariji. Hallelujah. Now listen to this.
Basi sikiza haya.
When things delay,
Mambo yanapochelewa si kwa sababu yako mwenyewe, ni kwa sababu ya imani.
it's not about you. It's about the faith. God is testing your faith.
Mungu basi anapima imani yako.
The level of your faith.
Kiwango cha imani yako.
Delay is not denial.
Kuchelewa si kukataa.
Delay is a means to test your faith.
Kuchelewa ni njia ya kupima hata imani yako.
Hallelujah.
Amen.
And I want to tell the young men here,
Nataka kuambia vijana hapa,
when you are dating or you are ripe to date and get married,
wakati ambapo mnachumbiana ama uko tayari kuoa na kuchumbiana,
and you are trying every person around na wanakukataa, wanasema mapua yako ni ndefu, sikupendi, hauna pesa. Please, I'm glad to say this because I've overcome it.
niko na furaha kusema hivi kwa maana nimeshinda.
My eyes zilikuwa zimeangukia msichana mwingine ambayo si huyu. Na huyo msichana umekataliwa na msichana, wacha we wanaume ni wanakataaga. Tumedate tu kwa siku kadhaa, miaka kadhaa sasa tumekubaliana tutaoana. Na msichana nikamwacha nyumbani nikakuja Nairobi kutafuta. Na yenyewe Nairobi kanitafuta, si mimi nitafuta, Nairobi kanitafuta. So msichana akakuja, alipoona maisha yenye naishi, alirudi akasema hawezi ngoja, because nilikuwa namwambia tu kila wakati ngoja, ngoja kwanza nifanye nini? Nijipange. Akaenda akaolewa. So nilibutiwa. In short. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And you know, during that time, my world was ni kama inaisha.
Na unajua wakati ule dunia yake ni kama ilikuwa inaisha.
Kumbe Mungu alikuwa ameniwekea mtafsiri, mwimbaji. Hallelujah.
Amen.
Lakini by that time I was seeing kama, hey, yani nilikuwa naomba nikitoa sauti kubwa, nilikuwa nalala hata church kwa sababu nataka nipate kazi, na Mungu hakuwa ananipa kazi, kwa sababu kama angenipa kazi wakati huo singepata huyu. You get it? Mnanyita kweli? So we are saying
Kwa hivyo tunasema hivi,
Delay is not denial.
Kucheleweshwa si ati kukataa.
God is just preparing you.
Mungu anakuandaa
And he's trying to push you to your destiny.
na anajaribu kusukuma kwa hatima yako.
God knew that I must start True Light Christian Assembly.
Mungu alijua kwamba lazima nianzishe huduma hii,
And God knew that he must give me a wife who can be able to accommodate True Light Christian Assembly.
na akajua kwamba akampe mke ambaye atamsaidia.
And that's why he was trying to make sure wale ambao hawezi simama hiyo mrengo watoke. Na hata wakati nilikuwa tunachumbiana nimeshampata, hata mwingine bado alikuja mbele. Hallelujah. Yaani tushapatana hata nimeshaenda kwao, lakini tena bado mwingine anakuja mbele anasema aliniambia. You know those days hatukuaga na simu, hatukuaga na WhatsApp, Facebook. So ilikuwaga tu, alafu wazee wa kanisa wakatuita kutukalisha chini. Tumesikia umeacha huyu unaenda na huyu. What happened? Nimepitia hizo vitu as young men. Don't think that we are not gone through them.
Sifikiria tujapitia.
Hallelujah.
Amen.
But we are here today.
Lakini tuko hapa siku ya leo.
So I am here to tell somebody, delay is not denial.
Kwa hivyo niko hapa kuambia mtu hivi,
God is just preparing you
kucheleweshwa, Mungu tu anakuandaa kupitia kwa huo msukumo.
through pressure. And God allowed these things to happen in my life
Na Mungu akaruhusu mambo haya yakatendeke
so that he can prepare me for the ministry that I'm doing today.
ili akaniandae kwa ajili ya kazi ya huduma ninayofanya sasa.
So whatever you are going through, it should not push you out of your position.
Kwa hivyo chochote ambacho unapitia isikusukume utoke kwa nafasi yako.
One thing I've made a vow before God, everything that I'm going through, let it not pull me away from the grace of salvation.
Kitu kimoja ambacho nimesema, nimetoa nadhiri mbele za Mungu. Kila kitu ambacho napitia wacha kisinitoe katika neema ya wokovu.
Whatever it is, let it come.
Chochote ambacho kitakuja basi nisisukume nitoke katika neema ya wokovu.
But it should not push me away from the grace of salvation. Kulala njaa nitalala, lakini njaa haitanisukuma nitoke kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakosa chakula, nitakosa mavazi, watoto watakosa fee, but those things should not push me away from the grace of salvation.
Lakini hayo mambo yasinitoe katika neema ya wokovu.
Let them come, my brother.
Wacha yakuje ndugu yangu, wacha yakuje dada yangu,
Let them come, my sister. But let them not push you away from the grace of salvation.
lakini yasinitoe katika neema ya wokovu.
Kuna watu walikuwa wameshika injili kama vijana, lakini sasa ukiwaangalia, ile siku walioa, injili iliisha. And that's why my heart is crying for young men.
Ndiposa moyo wangu unalilia haswa vijana.
If I was a young man and I was preaching the gospel,
Kama nilikuwa kijana nikihubiri Injili na sasa nimekuwa mzee na bado nahubiri, basi pia unaweza fanya hivyo.
and I'm now old enough, I'm still preaching, you can also do it. Pressure should not move you away.
Msukumo isikuondoe kwa nafasi yako.
There is a day I had no money, I still preached.
Kuna wakati nilikosa hela, niliendelea kuhubiri.
There is a day I had money, I still preached.
Kuna wakati nilikuwa na fedha, lakini niliendelea kuhubiri.
So let not pressure push you away from your position.
Basi wacha msukumo ukutoe katika nafasi yako.
Am I talking to young men here?
Je, nazungumza na vijana hapa?
Wamama mko? Wamama hata pia wa Bwana wanatutoanga kwa grace ya salvation. Alikupata kwa pulpit ukiimba, akakupata hapo ukitafsiri, lakini inafika mahali na kuuliza, anasema mzee alikataa, kwa sababu the one you got was not the one who God meant you to have. Because kama ungepata yule ambao Mungu alitaka, Mungu hawezi fanya ukatae kuimba kwa sababu ya mwanamume. Hapa mtasema amen, wacha nichukue yangu ya mfukoni. Hallelujah. If you marry right,
Kama basi utaoa yule anayefaa.
hakuna mwanaume atakukataza kuimba. Kama alikupata hapa, atakupromote hapa, hata kutoa hapa. Wale ambao wanatolewanga hapa ni walipata manugu ambao walificha kanisani ili watafute. Wengine wanaume wanasemanga kwamba ukitaka mwanamke mzuri enda kanisani. That's why I'm saying not everyone that comes to church
Ndiposa nasema sio kila mmoja anayekuja kanisani ataenda mbinguni.
is going to heaven. No, he's going. You know, there is coming to church and going to heaven. They are two different things.
Kuna kuja kanisani na kuna kwenda mbinguni.
Don't think that everyone that goes to church
Usidhania kwamba kila mmoja anayeenda kanisani anaenda mbinguni.
he's going to heaven. By the way, the dangerous place is here.
Mahali hatari ni kanisani.
Where can you get affected or infected with disease more easily?
Ni wapi ambapo unaweza ambukizwa na magonjwa kwa urahisi?
Is it in hospital
Je, ni hospitalini
or away from hospital?
ama ni nje ya hospitali?
Mahali penye unaweza pata kuambukizwa na ugonjwa haraka ni wapi? Hospitalini, si ndio? Kwa sababu huko kuna nini? Na mimi naambianga hii kanisa imejaa na nini?
Magonjwa.
So where can you be affected or infected?
Wapi utapata magonjwa?
Hapo huwezi sema amen, wacha chukue ingine. Hallelujah.
Amen.
I've given you a revelation. Don't think that it's in church where you'll get saints.
Nimekupatia basi ufunuo. Usidhanie ni kanisani utapata watu watakatifu.
Church is a collection of people who are sick.
Kanisani ni mkusanyiko wa watu ambao ni wagonjwa.
Starting with your pastor is also sick.
Kuanzia kwa mchungaji wako ni mgonjwa.
That's why I come here every day and cry to God, God help me.
Ndiposa wanakuja hapa na mlilia Mungu akanisaidie.
I sit down to hear from the servants of God preach to me so that I can be healed.
Ninaketi vile vile kusikia kwa watumishi ili niponywe.
Every one of us, we are sick with various kinds of diseases.
Kila mmoja wetu ni mgonjwa kwa magonjwa tofauti,
And we are here to receive the healing from God.
na tuko hapa kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu.
So don't think that the people who come to church are saints only.
Basi usifikirie wanaokuja kanisani ni watakatifu peke yao.
The Bible says in the book of Job,
Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu,
when the sons of man, of sons of God gathered,
wana wa Mungu walipokusanyika, nani alikuwa pale?
who was there also? Huh?
Nani alikuwa miongoni mwao?
Who was there also? And the Bible says there were sons of who?
Shetani alikuwa pale. Na Biblia inasema alikuwa wana wa nani?
Satan was there.
Shetani pia alikuwa pale.
Who did God address first? Why did he not address the other sons?
Kwa nini hakuongelesha wale wanawake sana?
He started with Satan.
Alianza kuongelesha shetani na akamuuliza, we umekuwa wapi?
And he asked him, where have you been? He has been roaming, but when the clerical call is made, he comes back.
Amekuwa akizunguka, lakini akisikia Mungu ameita watu pia anakimbia anaenda.
So we have sons who roam around, but when Sunday comes, because the Father is here, they will also come.
Kwa hivyo kuna wana ambao wanazunguka, lakini Jumapili inapofika, kwa maana baba yuko hapa, basi wanakimbia wanakuja.
Hallelujah.
Amen.
Am I giving you revelation?
Je, nakupatia ufunuo?
Sunday is open for everybody.
Jumapili iko wazi kwa kila mmoja.
Tuesday is open for everybody.
Jumanne imefungua kwa kila mmoja.
When God is making a clerical call,
Mungu anapofanya wito, shetani akaja.
Satan also came. So when we say Sunday's church, Satan also comes.
Basi tunaposema Jumapili ni kanisa, shetani pia anakimbia anakuja.
So I want to warn young men,
Basi nataka kuwatahadharisha vijana,
be sensitive.
mumakinike.
Don't think that everybody who puts on a tie and has a macho ine kama mimi anaenda mbinguni. Hallelujah.
Amen.
You might meet the devil in the church.
Unaweza kutana na shetani mwenyewe kanisani.
Hallelujah.
Amen.
Saul had a clear instructions
Sauli alikuwa na maagizo ambayo anafaa kungojea Samueli,
to wait for Samuel. But the waiting became too heavy.
lakini kungoja ikakuwa na uzito sana.
Just like today, the waiting becomes too heavy.
Vile ambavyo kama leo kungoja inakuwa na uzito sana.
Waiting becomes heavy.
Kungoja inakuwa na uzito.
By the way, I don't like waiting.
Mimi huwa sipendi pia kungojea.
How many people like waiting? Imagine, I was telling the team who was here in the Kesha,
Hatupendi kungoja. Kwa anatuambia hivi,
there's a place I hate.
kuna mahali ambapo mimi nachukia.
But I thank God nowadays tunaweza fanyia kwa simu. Unakumbuka kabla hawajaleta hizi vitu za simu, hizo nyakati, wale ambao mliishi hizo wakati, nyi watu wa .com, maisha imekuwa mzuri sana kwenu. Imagine you go to a bank. I hate banks.
Anaenda kwenye benki,
You have money.
uko na pesa, ndio ni pesa zako,
It is your money. You are taking them to keep that money in the bank.
umewapatia tu nafasi ya kukuwekea.
Lakini unapofika pale unapata laini imeenda, imerudi, imeenda. You have to wait to give people to keep your money.
Lazima unapanga line ili uchukue pesa yako ama uwapatie wakuwekee.
I hate waiting.
Nachukia kungojea.
Saa hii wanakuambia kaa tu, alafu wanaitisha namba. Vitu vimeanza kuwa rahisi nowadays. Lakini unasonga tu hivi. Tena mnaenda laini. Na ni pesa unawapelekea wakuwekee. I hate it.
Mimi nachukia.
So I don't like waiting.
Kwa hivyo mimi sipendi pia kungoja.
Anybody like me who does not like waiting?
Nani hawapendi kungoja?
But God prepares us in the waiting.
Lakini Mungu huwa anatusaidia wakati tunapongoja.
He's preparing us in the waiting.
Anatuandaa wakati wa kungoja.
Hallelujah.
Amen.
Umeona Wamama wakienda kujifungua, siku imefika lakini masaa haijafika. Siku imefika lakini masaa, unaona vile mama anatembeanga na zile nduru anapiganga. In the process of waiting, waiting is not good.
Katika hali ya kungoja. Kungoja si inaipendezi.
But wakati mtoto anapozaliwa, do we remember the movement you are making there?
Huwa tunakumbuka kweli.
You don't. Hata mwingine anashikaga mkono anasema sitawahi rudia, lakini tena baada ya miezi 2 unamuona ameshika mimba. Hallelujah. Praise be to God.
Amen.
So we are saying delay is not denial.
Kwa hivyo tunasema hivi, kucheleweshwa si ati umekatazwa kupata.
God often uses waiting to build our trust.
Mungu huwa anatumia njia ya kungoja ili kujenga
Trust.
trust, uaminifu wetu.
Oh, you also wanted to say in English. God uses
Mungu huwa anatumia
waiting
kungoja
to prepare us so that we can trust him more.
ili kutuandaa, ili tukamwamini zaidi.
Waiting builds trust.
Kungoja inajenga tumaini.
Hallelujah.
Amen.
Let me talk to married men here. My pastors here know this.
Wacha niongee na wale ambao wameoa hapa.
Na wale ambao wameoa na ama kuolewa. Ile kipindi kabla hujamshika umlete kwa nyumba, ulikuwa unampigia simu mara ngapi? Ulikuwa na make sure anafanya zero grazing. Hata kama baada ya kwao, lakini umeweka mulika mwizi, kama ni mataa umeweka kila mahali. Lakini saa hii hata kama ametoka ameenda sokoni, hutaki kujua, atarudi tu. Uko sure atafanya nini? Atarudi tu, hata hutaki kujua. Hata kuna siku akiwaambia kwamba nabeba vitu kwenda nyumbani, anambia enda tu wasalimie, because unajua atafanya nini? Atarudi tu. Why?
Kwa nini?
You waited, it built trust.
Ulingoja ikajenga tumaini.
Ukajua huyu jamaa sasa ni wako, you have trust, he cannot leave or she cannot go.
Hawezi kuacha.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
Get people who are married for 2 weeks.
Pata watu ambao wameoana tu majuma mawili, shida ambazo wanapitia,
The problems they are going through, and you compare them the people who are married in 20 years plus kama sisi.
na ulinganishe na watu ambao wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 20 kuongeza.
Shida za watu ambao wako wiki 2 kwa ndoa ukilinganisha na wale ambao wako miaka 20, wa miaka 20 watakuwa wanakuangalia wakikucheka. Imagine ametoka tu hapa na hajaniambia naenda wapi. That's their problem.
Hiyo ni shida kwao, kwa maana bado wanajenga.
Because they are still building trust. Imagine a whole day and she not called me. Na ameleta kesi kwa kanisa. Ameletea pastor. Zingine tunasikiaga alafu tunasema Mungu akupe neema ya kuvumilia. Lakini hatukuambii hivyo, tunakubembeleza tu. So impatience leads to disobedience. Verse number 9.
Kukosa subira inafanya ukose kuwa mtiifu.
Give me verse number 9. We want to read 9 through to 12.
Mstari wa 9.
And Saul said, bring hither a burnt offering to me and peace offerings. And he offered the burnt offering. And it came to pass that as soon as he had made an end of offering the burnt offering, behold, Samuel came, and Saul went out to meet him, that he might salute him. Now look at this. I said here,
Nilisema hapa
burnt offering.
sadaka ya kuteketezwa.
Or let me now bring it here. Giving offering, is it bad?
Kupeana sadaka ni vibaya.
And I said even as pastors, we love people giving.
Na tunapenda watu wanapotoa kama wachungaji.
So, is giving bad?
Je, kutoa ni mbaya?
Samuel came as soon as Saul finished giving.
Samueli alikuja wakati tu Sauli alimaliza kupeana sadaka.
Saul gave a sacrifice to God.
Sauli alitoa dhabihu kwa Mungu.
And the sacrifice
Na hiyo dhabihu
was good.
ilikuwa nzuri.
But he was not supposed to be the one giving the sacrifice.
Lakini haikumpaswa yeye kutoa hiyo dhabihu.
The problem with Saul was impatience.
Shida na Sauli ilikuwa kukosa subira.
And the Bible says, as soon as he finished offering the sacrifice,
Na Biblia inasema wakati tu alimaliza kutoa sadaka,
that is the time Samuel came.
huo ndio wakati Samueli alikuja.
Unajua hii shida ambayo tunapitianga na Ishmael na Isaac, you know that problem? God had told who?
Mungu alikuwa ameambia nani?
Abraham and Sarah, I'll give you what?
Ya kwamba Abraham na Sara atawapa mwana.
What was the problem? Hii shida ambayo tunapitia mpaka leo na Ishmaelites ambao wanatusumbua na mafuta huko, mnajua.
Basi shida ilitokea wapi?
The problem came as a result of what?
Shida ilikuwa kukosa subira.
Impatience. God has told you, my brother, my sister, I'll do it.
Mungu amekuambia ndugu yangu, dada yangu, ya kwamba nitatenda.
Please, just sit down and take coffee.
Keti tu na ungoje.
Sit down and just take coffee.
Keti chini ungoje.
God has said he will do it.
Mungu amesema atatenda.
It does not matter how long. But because he has said he will do it,
Haijalishi itachukua muda gani, lakini amesema atatenda.
believe you me, he will do it.
Amini ya kwamba yeye atatenda.
Look at what happened.
Tazama kile ambacho kilitendeka.
As soon as he had made an end of offering the burnt offering,
Wakati alimaliza kutoa sadaka ya kuteketezwa, Sauli akaja.
behold, Samuel came. Behold, Samuel came.
Sauli basi akaja. Samueli akaja.
When God has said he will do it, he will do it.
Mungu anaposema kwamba atatenda, atatenda.
In closing, let me say this.
Kwa kumaliza, acha niseme hivi.
You remember the story of Mary Magdalene, Lazarus, and Mary.
Unakumbuka hadithi ya Maria Lazaro?
When Lazarus died,
Lazaro alipokufa,
before even he died,
kabla basi afe,
Jesus said, I am coming.
Yesu alisema hivi, ninakuja.
But when he came,
Lakini basi alipokuja,
it seemed to have a delayed opportunity.
ikaonekana ni kama alikuja kuchelewa.
And the sister said, I wish you came early.
Na dada wakasema,
He is now 3 days.
heri ungekuja mapema, imepita siku 3.
He is stinking.
Saa hizi ananuka.
He cannot come forth. He is already dead.
Hawezi amka tena. Tayari amekufa.
My brother, my sister, even if it has died, but God has said he will make it arise.
Ndugu yangu, dada yangu, hata kama imekufa, basi Mungu amesema
It will come forth in Jesus' name.
atainua tena, ya kwamba itafufuka tena.
Whatever God has promised you, it does not matter how long it will take.
Chochote ambacho Mungu amekuahidi, haijalishi itachukua muda mgani.
Lazarus was promised that he will live.
Lazaro alipewa ahadi ya kwamba ataishi.
Even though he died, he had supposed to be raised to life
Hata kama alikufa, ilibidi afufuliwe, kwa maana ilikuwa ahadi.
because it was a promise. Whatever God has promised you, he will make sure it will happen.
Chochote ambacho Mungu amekuahidi, atahakikisha kwamba ametenda.
Hata kama itakuja ukiwa na 90 years. He promised Abraham a son.
Aliahidi Ibrahimu mwana,
The son came.
na basi mwana akaja.
What is this that God has promised you?
Ni nini hiki ambacho wewe Mungu amekuahidi?
What is this that God has spoken to you?
Ni nini hiki ambacho Mungu amekuzungumzia?
Even if it delays,
Hata kama kitachelewa, basi kitatimia.
it will come to pass. Delay is not denial.
Kucheleweshwa si kufanyiwa.
I am here to encourage you.
Niko hapa kutia nguvu.
Don't allow pressure to push you away from your position.
Usiruhusu msukumo ikakutoe kutoka kwa nafasi yako.
This man who was the treasurer,
Huyu mtu ambaye alikuwa mweka hazina, Yuda,
Judas Iscariot, pressure pushed him away from his position.
msukumo ilimtoa kutoka kwa nafasi yake.
And the replacement was in Matthew.
Na yule ambaye aliletwa hapa katika Mathayo,
Matthew replaced who?
Mathayo alikuwa mbadala wa nani?
Judas. If you are not going to hold on and wait,
Kama basi hautashikilia na ukuwe na subira,
what God promised to be done will be done, even if you're not there.
kile ambacho Mungu ameahidi atatenda, atatenda hata kama hutakuwepo.
How many people we have seen even here on this pulpit or in the church?
Ni wangapi ambao tumeona kanisani kwa madhabahu hapa
They are doing some work here and they think they are helping us.
na wanafikiria wanasaidia wachungaji, na wanapoketi chini na watoke, na basi Mungu anainua mwingine, na Mungu anapoinua mwingine anakuwa bora zaidi kuwashinda.
And when they sit down or they go away, God brings another one. And the one that God brings is better than even them. Whatever God wants to do, it will be done.
Chochote ambacho Mungu anataka kutenda kitafanyika.
You must position yourself to be used as that vessel for the glory of God.
Lazima ujiwekeze ukapate kutumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
If God has planted you here and he has given you something to do, he has given you a gift, make use of that gift because it's for the glory of God.
Kama Mungu amekupanda hapa na amekupa kitu ya kufanya, amekupa kipawa, fanyia kazi kipawa hicho, kwa maana ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Do not think that It has delayed.
Usifikiria kwamba umecheleweshwa.
It's just in the preparation.
Iko katika maandalizi.
It's just in the preparation.
Iko katika maandalizi.
When Saul came, Samuel came, that's the time he made a declaration.
Samueli alipokuja, huo ndio wakati alifanya tangazo.
And he said,
Na anasema,
yes, the offering was offered,
ndio dhabihu ama sadaka ilitolewa, lakini sio wewe ulifaa kutoa hiyo sadaka.
but you are not the one who was supposed to offer that offering. And because of that, we are removing the kingdom from you.
Na kwa sababu ya hayo basi tunatoa ufalme kutoka kwako.
And that's the time the kingdom left Saul,
Ndio wakati ufalme ulitoweka kutoka kwa Sauli kwa sababu ya kukosa subira.
because of impatience. What is this that will cost your destiny?
Ni nini hiki ambacho kitagharimu hatima yako?
Do not allow things.
Usiruhusu mambo.
I remember my first time.
Anakumbuka wakati wake wa kwanza.
Remember, I've told you in this church, God caused me to go and see heaven and hell.
Kumbuka nimewaambia hapa kanisani, Mungu alimsababisha kuona mbingu na kuzimu.
And we start a conversation with God that was in 1992.
Wakaanza mawasiliano na Mungu.
92, that was in November. God spoke to me.
Mungu akamnenea.
Then in 2002, God again spoke to me
Mwaka wa 22 Mungu pia akamnenea
about the ministry that I'm doing today.
kuhusu huduma ambayo anafanya sasa hivi.
In 1992, November,
Mwaka wa 11 ni wakati wa kwanza Mungu alimnenea.
that was the first time God spoke to me. How many years?
Ni miaka ngapi hadi wa sasa?
The ministry I started 2026.
Alianza mwaka 26.
2016, sorry. That's the time I started the ministry.
Huo ndio wakati alianza huduma hii.
But the time God called me and told me about the ministry, it was 92 in November.
Na wakati Mungu alipomuita akimwambia juu ya huduma,
Hallelujah.
amen.
Then in 2002, he also spoke to me about the same thing.
Mwaka 2002 akamwambia hayo mambo.
How many years of waiting?
Ni miaka ngapi basi amengojea?
Impatience kills destiny.
Kukosa subira inaua hatima.
There are things God is calling you to wait.
Kuna mambo Mungu anataka ungojee.
Please wait.
Basi wewe kuwa na subira.
And I said in the Kesha,
Na nilisema hapa katika mkesha,
how many people have visited a restaurant or a hotel or a kiosk and found some people serving? They are called who?
ni wangapi wameenda kwa hoteli wakapata watu wakihudumu pale?
Wanaitwanga nani? Whatever they are doing and their name, is it related?
Chochote ambacho wanafanya na jina hilo, je, inaambatana?
Me, I'm thinking the people who are supposed to be called waiters
Nafikiria wale ambao wanafaa kuitwa hivyo waiter,
ni wale maaskari wanakuanga wamengoja ile kaburi ya nani? Ya Jomo Kenyatta. Because that guy is dead and he's not going to wake up, but they are there waiting.
ule mtu amekufa lakini ako pale na wanangoja.
I think those are the people who are supposed to be called waiters.
Hao watu ndio wanafaa waitwe waiters.
But wanaitwa nini? Askari. But the people who are working, roaming up and down, serving you in the restaurant, we still call them what?
Waiters.
Waiters. So when you are here, I'm also calling you waiter.
Wakati uko hapa,
I'm also a waiter. But I'm waiting upon God while I'm serving.
hata mimi wa kungoja, lakini nangoja Mungu ninapotumika.
What are you doing?
Ni nini ambacho wewe unafanya?
Unakutana na mtu anamwambia, "Hey, my brother, ni nini inaendelea?" I'm waiting on the Lord.
Nangojea Bwana.
I'm waiting on the Lord. Umeisikia vitu kama hizo? Wait while you are serving.
Ngojea ukihudumu.
Because when you go to a restaurant, you meet the people who are called waiters, but they are ready to serve you.
Unapoenda katika hoteli unapata hao watu wanaitwa waiters, lakini watakuhudumia, wanakuhudumia vile ambavyo Mungu amekuita.
They are serving you. As God has called you, even though it may seem it's delaying, delay is not denial.
Hata kama inakaa kuchelewa, kuchelewesha si amekataa.
Do not be in a rush. You will kill your destiny.
Usikuwe na mbio, utaua hatima yako.
Saul killed his destiny
Sauli aliua hatima yake
because he was not patient enough.
kwa sababu hakuwa na subira tosha.
Even though there was pressure, people were leaving him.
Hata kama kulikuwa na msukumo, watu walikuwa wanamhitaji.
You know, church, let me tell you.
Kanisa, wacha niwaambie,
Nyinyi mkianza kutoka, mniache peke yangu, naweza develop pressure. Na hii pressure inaweza nifanya niende ninunue maji, ninunue vitambaa na niwaambie hizi zinatoka Jerusalem. Mjaisikia watu kama hao ambao wanauziaga vitambaa na maji na vifagio? Because they are impatient.
kwa sababu wamekosa subira.
Wameona watu wakitoka kanisa, Mungu aliwaambia utakuwa na kanisa kubwa, lakini ukikuja asubuhi unapata watu watatu.
The following Sunday hao watatu wamereduce wamekuwa wawili. Na hao wawili ni wewe na bibi yako. Alafu the following Sunday bibi anasema hata siendi. Unakuja peke yako. There is power in waiting.
Kuna nguvu katika subira.
There is power in waiting, my brother.
Kuna nguvu katika kungoja.
Do not despair.
Usikufe moyo.
Do not despair.
Usikufe moyo.
Don't allow Ishmael to be born if God had prepared an Isaac for you.
Usiruhusu Ishmaeli kuzaliwa kama Mungu amekuandalia Isaka.
Ishmael will trouble you.
Ishmaeli atakusumbua.
There are people here who are being troubled by Ishmael because they were not patient enough.
Kuna watu hapa wanasumbuliwa na Ishmaeli kwa maana hawakuwa na subira.
Be patient.
Kuwa na subira.
In closing, I want you to help me preach this. Turn to your neighbor and just tap the shoulder of your neighbor and say, neighbor.
Geukia jirani.
Mwambie kwa upole, usimwambie kama unamharass. Mwambie, neighbor, just be patient. Wait upon the Lord while serving. God will definitely come. Hallelujah.
Amen.
Even in death,
Hata katika kifo
Jesus still went
Yesu alienda
in that home where there was funeral.
pale ambapo kulikuwa na matanga
And Lazarus had already died and buried.
na Lazaro alikuwa tayari amezikwa.
I am prophesying to somebody here.
Ninatoa unabii kwa mtu hapa.
Do not give up on waiting upon the Lord.
Usikufe moyo kwa kumngojea Bwana.
Your eyes may be seeing a tomb,
Macho yako yanaweza kuwa anaona hata kaburi, lakini Yesu anasema hilo kaburi litazalisha tena.
but Jesus is saying that tomb will bring forth. That tomb will bring forth.
Hilo kaburi litazalisha.
May you receive your grace of waiting.
Ukapokee neema yako ya kukuwa na subira.
May you receive the grace of waiting.
Ukapokee neema ya subira.
May God come for you in Jesus' name.
Wacha Mungu akashuke kwako.
Whatever that you are waiting upon the Lord, I decree and declare in the name of Jesus, it shall come to pass in Jesus' name.
Chochote ambacho unamngojea Bwana, ninatangaza katika jina la Yesu, itatimia katika jina la Yesu.
You shall wait and you shall receive it.
Utangojea na utapokea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, it shall not bypass you.
Halitakupita.
Stand on your feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Father, Lord, in the name of Jesus, lift up those hands.
Inua tu mikono yako.
Father, Lord, in the name of Jesus, see these hands that are lifted before you.
Baba, katika jina la Yesu, ona mikono hii ambayo imeinuliwa.
All of us, we are waiting on my Father.
Si sote tunakungoja e Bwana,
Just like you said through Samuel,
vile ambavyo uliongea kupitia kwa Samueli ya kwamba anaja.
I am coming. Father, help us to have that patience
Baba, tusaidie tukawe na subira kukungoja e Bwana katika kila nafasi ambayo umetuitia,
to wait upon you in every area that you have called us, in every gifting that you have given unto us.
katika kila kipawa ambacho umetupa.
These hands that are lifted, oh God, are expecting something.
Mikono hii ambayo imeinuliwa Baba kinatarajia kitu.
Lord, do not disappoint us.
Baba, usituache, ukatupatie neema ya kukungojea,
Give us the grace to wait upon you, that we may receive whatever that you have destined for us.
tukapokee kile ambacho umetuwekea.
I bless your people.
Ninabariki watu wako, wacha kapokee neema hii wanapotoka katika ibada hii,
Let them receive this grace as they leave this service. In the year, oh God, 2026, and the month, oh my Father, of May, Lord, cause their waiting to be, oh Lord of glory, reduced,
katika mwaka huu wa 26 na mwezi huu wa 5. Baba, ukafanye kungojea kwako ukapungue,
that they may receive the reward.
ili wakapokee thawabu katika jina la Bwana, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, I believe and pray.
Nimeamini na kuomba.
Amen, amen, amen. God bless you so much.
Mungu awabariki sana.